Hi everyone, welcome to my YouTube channel, and my name is Elly Koyal or Elly. Quickly we'll go to the topic of discussion, and I've been having so many questions and many have been asking me so many questions. So na maswali mawili tu ambayo nataka tuyazungumzie. Swali la kwanza ni kuwa, "Hi Elly, my name is Patty A. I'm 17 years of age. My parents have been forcing me to go to church A, yet I'm interested in going to church B. I feel so bad when they say I disrespect them." Wajua, katika swala hilo hapo, mzazi, wewe kama mzazi, unafaa kuketisha au kukalisha mtoto wako chini. Keti naye chini, mzungumze, mjue shida iko wapi. Kwa nini mtoto wangu anataka kwenda katika dhehebu hili na hataki kwenda katika dhehebu hili nyingine? Mweleze, dhehebu lako sheria zake ni zipi? Mnapaswa kufanya nini? Unapaswa kupiga magoti saa ngapi? Unapaswa kusimama au kuimba au kusali sala yako wewe kibinafsi wakati upi? Ukishamweleza mwanao, tatizo kama hili halitatokea tena. Kwa kuwa wapata ya kwamba mzazi anaenda kanisani na mwanao, hajamweleza chochote, hajai mfunza, anafikiria ya kwamba elimu ya shule tayari imetosha kumfunza. La hasha. Shuleni pengine mtoto hajafunzwa kuhusu dhehebu lenu, hajafunzwa kuhusu dini. Pengine mtoto hata mwenyewe hafanyi dini, ameacha hiyo dini anafanya masomo za kisayansi. Kwa hivyo hufai kumlaumu mtoto. Wapata ameenda kanisani, mtoto haelewi chochote, mzazi wamwangalia na macho, washangaa ukirudi kwa nyumba ni vita. Mtoto anaamua, kama ni hili dhehebu, basi wacha nikaiache, niende dhehebu nyingine. Ndio maana nawaambia wazazi, mkae na watoto wenu chini, mwaelezee kanuni na sheria za dhehebu lenu. Mwambie, katika kanisa letu tunafanya hivi, tunafanya hivi, hatupaswi kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo mtoto anakuwa akijua ya kwamba katika hili dhehebu tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kwa hii swali naweza sema ya kwamba mzazi, mkae na mwanao chini, mwelezee, mjifunze, jua shida yake ni gani, anapitia nini katika dhehebu lao. Kwa kuwa wapata wazazi wengine, pengine watoto wamekosewa, alipigwa kule kanisani. Akija kumwelezea, jibu ambaye anapata ni kuwa ulikuwa unacheza, ulikuwa unafanya hivi. Sasa mtoto anakuwa anakuogopa, hawezi kukuelezea shida zake. Ona, kuwa na uhusiano mwema na mwanao, kisha atakuelezea shida zake. Mfunze sheria za kidini zenu, na atakuwa akijua ya kwamba dini letu tunapaswa kufuata hili na hatupaswi kufuata huku. Swali la pili ni kuwa wazazi wangu wanaenda katika makanisa tofauti. Babangu ni Muislamu, mamangu ni Mkristo. Wote wanataka niende katika dhehebu zao, nifanye nini? Hapo pia bado tu ni wazazi. Usimlazimishe mtoto kwenda kanisa. Wajua shida huwa inatokea haswa sisi vijana, shida huwa inatokea. Pata ya kuwa nikienda kule shuleni nakaa miezi 2 au 3 au 4 nikiwa nashiriki katika, kama ni shule ambayo Nimesimamiwa na kanisa, wapata kama ni Anglican, hizo miezi 3 zote nitakuwa Anglican. Nikirudi huku nyumbani, pengine mama ni Mkatoliki, baba ni Muislamu. Baba anataka niende na yeye, mama vile vile anataka niende na yeye. Hawa wawili hawajaketi chini kunielezea ni nini haswa napaswa kufanya. Kwa hivyo wazazi, naomba usilazimishe mtoto kwenda kanisa. Mfunze njia za kanisa. Mwambie katika dhehebu letu tunafanya A, B, C, D. Mama vile vile katika dhehebu letu tunafanya A, B, C, D. Kwa hivyo mtoto anajua, ataamua yeye mwenyewe. Atasema leo wacha niende na baba nikajionee. Leo wacha niende na mama nikajionee. Kisha yeye mwenyewe ataamua, kwa kuwa ulimwengu wa saa hii utapata mtoto anakuwa, akishakuwa anaamua kuacha kanisa. Sababu ni hakufunzwa vizuri kutokana na akiwa mdogo hakufunzwa vizuri. Sasa wapata anaamua kuacha kanisa. Hao wengine unapata oh, wamejiunga na zile dini za kishetani. Unashangaa mtoto alilelewa Kikristu, akishakuwa mkubwa anajiunga na dini zingine. Sababu ni hukumfunza haya. Kwa hivyo naomba wazazi, tuketi chini na watoto wetu, tujifunze, tukue na muda wa kujifunza. Isikuwe tu kila wakati tukitoka kanisani ni kukaa, kufungua televisheni au tukiingia kutoka kazini tumechoka ni kulala. Hapana. Tuchukue hata kama ni lisaa moja tu, tufunzane. Watu wanafunzwa hadi wafe. Mzazi waweza funza mtoto, vile vile mtoto waweza funza mzazi wako. Kwa hivyo tusikue na ile sauti ya kuamuru kwa kila kitu. Kuna jambo zingine waweza kuwa unatoa masharti kama mzazi, lakini kuna mambo mengine, haswa mambo za kidini, mwelimishe mwanao vizuri. Ukisha mwelimisha, mwambie mwanangu, mimi nashiriki katika hili dini kwa sababu ya A, B, C, D. Dini letu tunafanya A, B, C, D, hatufai kufanya A, B, C, D. Akishajua haya yote, basi mtoto atakuwa anakuwa akijua katika hili dhehebu tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Na kisha atakuwa akijua na akiwa na tamani na akiwa na ile amejazwa na roho ya kwenda kuomba, akijua ni nini anaenda kutafuta huko. Kwa hivyo ni hayo tu ninayo kwa leo. Ukiwa na swali lolote hapo chini kwenye comment section, please comment. Subscribe to my channel, don't forget that, please like and even share. If you have any question, just ask down there. I will respond to you in the next video that I will be posting. Thank you.